Serikali na Wizara ya Afya ikiendelea kushughulikia waathiriwa wa mikasa wa moto uliotokana na mlipuko wa gesi katika eneo la Embakasi, kaunti ya Nairobi.
Yote yote.
Rais William Ruto ameamrisha kuachishwa kazi na kuchukuliwa hatua kwa maafisa waliotoa leseni kwa kituo hicho cha gesi kujengwa katika maeneo wanakoishi wananchi, akisema kuwa hilo ni jambo la kuhuzunisha na pia kutojali maisha ya wananchi.
Kule Nairobi juzi kumetokea mlipuko wa mambo ya gesi na wananchi wengi wameumia kwa sababu ya uzembe na ulaghai na mambo ya ufisadi ya officers wa serikali. Kuna watu wameenda wakaweka leseni kwa residential area mahali wananchi wanakaa, wanahatarisha maisha ya wananchi. Nimeambia wizara, wale watu ambao wamehusika kutoa hiyo leseni mahali ambapo hapafai, hawa watu waondoke kazini leo na wapelekwe jela. Ama mnasema namna gani?
Rais amedokezea kuwa awali agizo la kutotolewa kwa leseni hiyo iliyotolewa ila ufisadi ukakolea. Haya yanajia wakati ambao shirika la NEMA limewaachisha kazi maafisa wanne wanaokisiwa kuhusika na kupeana leseni hiyo.
Hawa watu wanajua ya kwamba walikatazwa, waliambiwa wasipatiane hiyo leseni, lakini kwa hongo na ukora na mambo ya kukosa nidhamu wameenda wakaissue license. Now we have a problem in our hands. I want to say, for the avoidance of doubt, the fellows, the government officials who issued licenses for gas installations in residential areas when it was very clear that it was the wrong thing to do, but because of incompetence and corruption, they issued licenses. Today we have injuries, we have Kenyans who have died. Those fellows who are involved in this, the ministry must immediately take action against them, and they must be dismissed and they must be prosecuted for what the crimes they have committed.
Nimemsikia rais akisema kwamba wale wote waliohusika, maafisa wa serikali, eti wafutwe kazi. Nataka nimwambie aanze na wale marafiki zake ambao wako ndani ya wizara ya Kawi. Hey, we want him to start with the Minister for Energy, ndio tujue kwamba ako serious. Shirika ambalo linapeana leseni linaitwa EPRA, aanze na wao, asiende kushika mawatchman wadogo kule kwa mlango alafu anasema ati serikali imechukua hatua.
Aidha, idadi ya walioaga ikisalia watu watatu, waliolazwa hospitali ikifikia 280 na pia waliopoteza makao ikifikia familia 90. Msemaji mkuu wa serikali Isaac Mwaura amesema kuwa serikali kwa ushirikiano na shirika la Msalaba Mwekundu imetoa msaada wa chakula, nguo, vyombo vya upishi na pia kutoa wito kwa wananchi kuchangia damu katika hospitali kuu ya Kenyatta.
Yote yote.
Mkasa huu unajia wakati ambao Waziri Moses Kuria ametahadharisha halmashauri ya kudhibiti kawi nchini EPRA kutokana na kiwanda cha gesi kinachoaminika kuwa eneo la Kiandutu, eneo bunge la Thika. Kuria akisema kuwa iwapo hayo hatua hazitachukuliwa, uwezekano upo wa yaliyotendeka Embakasi kujirudia.